Hii fomu ni ya mara ya pili kujaza. Ya kwanza nilijaza kwenye simu, nikiangalia naambiwa ombi lako bado linashughulikiwa. Nikienda kule katani wananiambia subiri majina mengine yatakuja, subiri majina yatakuja. Hatimaye mpaka leo nimeona nije huku, lakini tumeenda kuangalia kule ndani kwenye kompyuta nikuta jina langu halipo. Wakaniambia tena nirudi huku niende niandikishe upya. Unaona? Ni usumbufu ambao nimeshaupata, lakini nilikuwa tunaomba tu kitu kimoja, rudisha kwenye kata. Hata hii usumbufu wa kuamka saa 11 usingekuwepo.
Mimi naitwa Asha Maka, ni mkazi wa Igoma. Tumekuja hapa tangu saa 10 mpaka sasa hivi hatujapata hata mafanikio yoyote. Kwa kweli tangu asubuhi mpaka sasa hivi tumenyeshewa mvua mpaka sasa hivi tunatetemeka ovyo, makaratasi yanalowana, tunaambiwa kwamba tukayajaze upya na mengine tumeacha uhamiaji, tufanyeje? Unaona, yani hapa tulipo kwa kweli ni shida tupu. Alafu na cha kuomba tena kingine, labda tulikuwa tunaomba tuongezewe muda. Muda ni mchache, watu tuko wengi, na sio mimi, na ni wengi, na wengine wamerudi, wengine wamekimbia wa karibu karibu hapo, wamekimbia kwenda majumbani kwao.
Labda wewe umeanza kukifuatilia kitambulisho chako tokea lini?
Mimi nimeanza tangu mwezi wa 12, nimeanza kuja hapa, tunaambiwa tukajaze mafomu, tunarudi na mafomu mpaka sasa hivi bado tuna mafomu.
Majina yangu naitwa Suzana Petro Matoboki. Nimekuja kuhakiki namba yangu hapa toka mwezi wa 9 tarehe 15. Nikaja kuhakiki hapa nikaambiwa taarifa zangu zipo lakini muhuri wa uhamiaji haupo. Wakaniambia nichukue fomu nijaze mara nyingine. Nikajaza, nikafuata process zote, nikaenda kwa mtendaji, kwa mwenyekiti mpaka uhamiaji. Nikaambiwa nirudi baada ya mwezi mmoja. Nimerudi baada ya mwezi mmoja, wakaniambia rudi baada ya wiki 3. Nimerudi nikaambiwa tena rudi baada ya wiki 2. Nikarudi tena nikaambiwa rudi baada ya wiki 3, ndio nimerudi hapa tena leo. Nafuatilia namba tu hiyo hiyo ya NIDA.
Zoezi hili labda limeathiri vipi shughuli zako?
Kwa kweli mimi nimeniathiri kwa sababu naacha kazi zangu na kuja kufuatilia kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Unategemea familia inakula nini? Na mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Familia inanihitaji.
Naitwa Mahamudu Hamisi, ni mkazi wa Nyamagana. Changamoto ya hapa ni kubwa sana. Watu wengi tunakuja kuangalia namba zetu, tunapigwa picha. Baada ya kupigwa picha, tunasubiri baada ya mwezi mmoja. Unarudi kwenye ule mwezi mmoja, unarudi unaambiwa faili lako bado haijakamilika. Umeona? Unarudia tena kupiga tena picha. Ukishapiga tena picha, unarudi tena unaambiwa bado faili lako halijafanyeje, haijakamilika. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa. Naomba serikali tusaidie kwa hilo, iwaishe umchakato, kila mtu apate namba yake. Mwezi wa 11 ndio nimeanza kufuatilia, nikaambiwa hamna, majina yapo vizuri lakini picha haijakamilika. Ikabidi nirudi tena nikaanza programu upya. Nilivyorudi programu upya, nimerudi tena nimeambiwa tena picha hamna. Umeona? Na hapa tena ndio nimeanza tena.
Ushapiga picha?
Picha nishapiga. Picha nimeshapiga.
Kwa hiyo unafuatilia nini hasa?
Hapa niko nafuatilia namba tena.
Maaskari ambao wanawapeleka mle ndani wanawapitisha watu, wanawaambia kwamba tunawapeleka wakapate huduma zingine, kumbe tayari wanakuwa wameshapewa zile rushwa ambao wanawapitisha kwa urahisi, wanapata huduma, wanaondoka. Mtu anakuja saa 5, mimi nimekuja saa 11, lakini namuona mtu anaondoka mapema tu, ananiacha mimi ambao bado sijapata hata hii huduma ambayo naisubiri. Amekuja saa 5, mimi nimekuja saa 11 nyumbani, mpaka sasa hivi sijapata huduma.
Kwa wewe kuendelea kukaa hapa, labda kumeathiri vipi shughuli zako pamoja na uchumi wako kwa ujumla?
Nimeathirika sehemu kubwa kwa sababu mimi sina kazi ambayo ina kwamba nimeajiriwa na kampuni, na maana leo sijaenda kazi, na tunalipwa kulingana na siku ambavyo wewe unavyoingia. Kwa kweli nimeathirika.
Hizi karatasi bana, nani mvua ilipoanza kunyesha, baadhi ya watu tukakosa sehemu ya kufanyaje ya kujikinga, umeona? Kwa kupelekea kitu hicho ikasababisha karatasi zetu kuloana, umeona? Na ikasababisha karatasi nyingi kuharibika, umeona? Kwa hapo mtu hawezi kuingia moja kwa moja wapi? NIDA, umeona? Kwa sababu hapo lazima tena aanze upya, aanze kujaza fomu upya, umeona? Maana hizi zimeshaloana.
Naam, kwa majina naitwa Elias Makuru, Ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kupata namba na kitambulisho cha NIDA. Ni muda sasa tangu nimeanza kufuatilia zoezi hili, lakini nafikiri sikufanikiwa mara kama mara mbili hivi au mara tatu, na nimekuja kujaribu tena kwa kipindi hiki, lakini natumaini kwamba naweza nikafanikisha zoezi hili.
Wapi hasa ambapo ulikuwa unakwama?
Mara ya kwanza nilijiandikisha vizuri na taarifa zangu niliweka zikiwa sawa kabisa, lakini matokeo yake nilipokuja kutafuta namba ya NIDA nikaambiwa kwamba haionekani. Mara zote kila nilipokuja kuuliza ilikuwa haionekani, haionekani. Kwa hiyo sikuweza kujua hasa shida ilikuwa iko wapi.
Labda ulikosea jina ukaandika ndivyo sivyo au nini?
Na siwezi kukosea jina, na mara zote nimekuwa nikiandika taarifa ambazo ni sahihi. Kwa kweli nimeshindwa hata mimi kuelewa changamoto ilikuwa iko sehemu gani.
Mimi naongeza kidogo, pamoja na kwamba tuna eneo, lakini eneo wanalofanyia kazi hii sio sahihi, wengine tunatoka mbali. Ningeomba kungekuwa na uwezekano wangefanya utaratibu ambao ni mzuri. Utaratibu uliopo sio mzuri, sio mzuri kabisa, kwa sababu kama tunaingia tu hapa watu wote wanaoingia, lakini uwezo wa kuhudumiwa kwa siku haupo, na hakuna utaratibu wa kwamba mtu alizunguka hapa. Kipindi cha kura tulienda vizuri, mtu ulikuwa ukija mkiwahi unachukua namba. Kesho mkija mnajua kabisa ni watu fulani kadhaa wataingia wahudumiwe, ambao hawataweza kuhudumiwa wanapewa muda, nendeni nyumbani mtarudi kwa muda fulani, kuliko kupoteza muda. Kama hapo wapo watu toka saa 10, lakini mpaka sasa hivi itafika saa 11, hatujui kazi inaisha saa ngapi wala watu watarudi saa ngapi. Bora tupeane muda, watupe muda bwana, ni watu fulani, ni watu fulani watakaohudumiwa kiasi fulani, basi inajulikana kwamba kupitia tu hapa hao wanatosha, hao nendeni nyumbani mkahangaike na shughuli zingine, kuliko kukaa tu hapa tunapoteza muda. Nakuja wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi. Sisi mjini hapa tunakula kwa siku, nadhani tuko sawa. Hujatoka nyumbani hujala, lakini kama umemaliza umefululiza wiki mbili, unakata tamaa, hauji tena. Mimi ndo hilo tu.
Kama ndugu zangu mnavyoona, nimekuja hapa eneo la ofisi ya NIDA ambayo iko kwenye compound hii ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana hapa Mkolani. Tunajaribu kuona ufanisi wa zoezi hili la kuandikisha vitambulisho vyetu vya uraia, kwa maana ya kupata vitambulisho na namba za NIDA maarufu zinajulikana kama namba za NIDA, ili katika ile deadline iliyotolewa ambayo zimebaki takriban siku tano, siku tano na leo maana, ili wananchi wetu waweze kupata namba, lakini vile vile wengi ni kwa ajili ya kuwahi kusajili namba zao za simu kwa mfumo mpya uliowekwa na serikali wa kimawasiliano ambao ni mfumo wa kisasa zaidi. Mimi niseme tu kama tunavyoona bado tuna changamoto kidogo, na kimsingi hakuna zoezi linalokosa changamoto duniani. Kwa hiyo tunajaribu kuja hapa kuongea na wenzetu wa NIDA kuona wapi tunaweza kusaidia na wapi tunahitaji msaada zaidi. Niwapongeze sana ndugu zetu wa NIDA kwa kazi nzuri wanayofanya. Niwapongeze ofisi za wakuu wa wilaya wote kwenye mkoa wa Mwanza na ofisi za wakurugenzi, wamesaidia sana kufanikisha zoezi hili. Lakini niseme tu tutahakikisha kwa kadri ya uwezo wetu wote kwenye mkoa wa Mwanza tunasajili wananchi wetu wote. Tutatoa fursa hiyo. Sasa hivi wenzetu wanafanya kazi mpaka karibia saa 6 usiku na asubuhi wanaanza mapema sana, na tumewaambia waendelee hivyo hivyo mpaka deadline ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameitoa. Na wananchi wawe na subira, wawe watulivu, watoe ushirikiano kwa maafisa wetu. Na sisi tunaahidi hizi changamoto zingine tutazishughulikia ili maelekezo ya Rais yaweze kusimamiwa kama alivyoyatoa.
Kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mongella, nashukuru kwanza kwa kutenga muda wake kuweza kutembelea ofisi zetu za NIDA, lakini tuko tunafanya kazi zaidi ya kawaida. Lengo ni kufanikisha hili zoezi kwa wananchi wote kadri ambavyo itakuwa imefaa. Kwa nitumie wasaa huu kwa kama alivyoongea mkuu wa mkoa kwamba kwa wakazi wote wa Mwanza wale ambao wana sifa na taarifa zao zilishafanyiwa kazi wataendelea kuzipata namba zao kila zinapopatikana Na huwa tutaendelea kuwapelekea huko huko kwenye ofisi zao za serikali za mitaa. Kwa kila baada ya muda, hata kama baada ya wiki moja mbili, wawe na kawaida ya kwenda kutembelea ofisi zile ili waweze kuona au kupata namba zao zile ambazo zitakuwa ziko tayari kwa wakati huo. Naitwa Rafael Manase, ni afisa wa NIDA mkoa wa Mwanza.
Wa mkoa tunahitaji Mheshimiwa Magufuli atuongeze muda wa NIDA hii. Tunahangaika NIDA.
Subiri basi. Aongee.
Hizi laini zetu asizifunge muda walioutaja. Na sisi tunaheshimu sana, lakini kitu kingine hapa wilayani hatuwezi tukakosa umeme. Jana watu wamerudi kwa ajili ya umeme, inakuwaje tunashindwa hata kununua jenereta? Haya ni maisha, tunaacha shughuli zetu za kuzalisha, na sisi tunapaswa tuzalishe familia zetu zipate kula. Kwa hiyo mheshimiwa, hebu fanye hilo zoezi, jenereta ipatikane. Umeme ukikosekana jenereta inafanya kazi. Ni maumivu makubwa haya. Leo watu tumenyeshewa mvua, tujajikinga popote. Yaani kama ni kumwamini Mungu ni leo. Ungelikuwepo ungejionea wewe mwenyewe. Kwa kweli tunaomba radhi Mheshimiwa Magufuli atuongezee muda. Jumapili kwa kweli ni shida. Tumezoea kurushiwa kahela, unanunua kasato. Tumezoea kupigiwa simu kwamba njoo kuna kibarua huku. Leo hatutapigiwa simu, kibarua hatutakipata. Tutakula wapi mheshimiwa?
Sawa jamani.
Tunaomba hebu ona karatasi zimenyeshewa mvua, lakini bado wamejipa moyo.
Sawa.
Hatuoni kama uko kwenye kompyuta itasoma hii. Na wengine wamerudi.
Jamani, naomba tusikilizane. La kwanza,
Ndio mheshimiwa.
mimi niwape pole wote. Ndio maana tuko hapa. Na sisi wengine kazi zetu ni kupambana na changamoto. Ndio biashara yetu sisi. Ndio maana baadhi yenu hapa tokea asubuhi wametuma meseji mpaka ikamwambia DC nakuja hapo. Meseji zimekuwa nyingi. Sawa jamani? Lakini changamoto zote mlizozitaja nimezunguka huko kote ndani, nimeziona. Hapa nimeongea na mkurugenzi mkuu wa NIDA, nimemweleza, nimemwambia jenereta halifanyi kazi, lakini na watumishi ni wachache. Kwa hiyo tumemweleza, na sasa hivi natoka, ameniambia baada ya muda mfupi atanipa majibu. Kwa hiyo nawaomba tuwe na utulivu tu. Tunahangaika kweli, vituo hivi viko 7 mkoa mzima. Kwa hiyo tunahakikisha kote kazi zinaendelea. Kwa hiyo naomba tuwe wavumilivu, lakini tuandikishane. Lakini nitoe na ujumbe mwingine kwetu sisi wa Tanzania. Na rais alisema siku anaongeza muda. Wote tunajijua mapungufu yetu. Ili zoezi ni la muda mrefu kweli, lakini najua hizi siku mbili tatu hizi tutakanyagana. Yaani imekuwa ni utaratibu wetu. Yaani hata kama ni mgonjwa unasikia yuko Bugando, mtu akisikia eti sasa hasemi, ndio unasikia ndugu wote wanaenda kumuona, wakati kaacha kusema karibu anakufa. Yaani hii tabia tuiache. Hata mgonjwa tumsaidie akiwa bado ana nguvu, ili hata dawa zifanye kazi. Tusisubiri tuambiwe eti kakata kauli ndio watu tunajazana hospitali eti tumuone. Angalau akifa aondoke akiwa aliona na sura yangu mwisho mwisho. Sasa ndio hili natukuta hapa leo. Tumejazana hapa na umeme ulivyo ndio unakatika siku hiyo hiyo, tumebakiza siku mbili, na jenereta ndio linakufa siku hiyo hiyo. Sasa tunasema sisi tunawajibika, hatujitetei kwa jenereta kufa, tunaenda kulishughulikia lifanye kazi. Na hao ndugu zetu tumewaambia leo paka hao waliopo waishe, na kesho wanawahi kuamka na mpaka watu waishe. Lakini na ndugu zetu hawa tuwavumilie, wana miezi sasa karibu miwili, ndio utaratibu wao huu wa maisha.
Kwa hiyo nao ni binadamu. Kwa hiyo tuwe na subira. Mkiona wameteleza kidogo, mtu kakaa kwenye kompyuta tokea asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kama binadamu lazima naye tuwe na imani naye, tuwe tunawaelewa. Sawa jamani? Lakini tunawaambia tuko hapa mpaka zoezi. Rais alitoa maelekezo na lazima tuhakikishe maelekezo yake yanasimamiwa ili wote tupate namba. Lakini wengine twendeni mitaani. Ukiwa kabla hujafika hapa nenda mtaani. Namba zingine ziko mitaani. Lakini nimeshuhudia pale kuna mtu namba imeshaenda mtaani lakini anakuja hapa na amepanga foleni tokea asubuhi. Kwa hiyo naomba kama uko karibu na ofisi ya mtaa vile vile nenda katizame pale.
Na watendaji wa mtaa, mkuu wa mkoa, watendaji wa kata watutangazie kama kuna majina mapya yamerudi, wanatutangazia. Sasa sisi hatuwezi kujua, maana ulienda mara ya kwanza picha yako haipo, mara ya pili namba haipo. Kama yamekuja majina mapya unawatangazia.